Kaka G episode 40.
Yo kaka G, kaka G.
Woo!
Hiyo.
Yes.
40, 40, 40.
40 bwana. Tulisema ilikuwa tuaje tu ni 50 ama ilikuwa ni 40?
Hizi ni 40 ama ni 4? Tulikuwa tumesema 60
Ndio ile tuje na nini?
ndio tuwe kadhaa hapa, kadha wa kadha.
Okay, sawa.
Kaka G, uko fresh.
Kaka G. Burugu kabisa.
Sasa nataka kuongea na wanaume.
Wanaume washafanya nini tayari?
Mimi kila siku lazima nitawauliza tu.
Yes.
Wewe mwanaume rijali kabisa. Taifa linakutegemea.
Yes.
Familia nayo pia inakutegemea.
Uh-huh.
Unatuandikia status birthday month loading.
My friend, birthday of a man is not loading. Shedra, kikao cha mwisho ukua.
Abednego. Kikao cha mwisho kuhusika.
Mwanaume kabisa rijali, yani we birthday loading tena unaanza a one week before.
Tarehe 20 huko unaanza tarehe 1.
Tarehe 10 10 birthday load ama birthday month.
Birthday loading, birthday month. I can't keep calm.
Up wewe toa hiyo kitu kwa akili.
Shadrach. Shadrach.
Wewe.
Ili Shadrach tumelifanya personal sana.
Kaka G.
Oi.
Vita vinaendeleaje vita?
Vita viko salama. Saizi naona bloggers wengine wameanza kusema watu wanaomba misamaha. Lakini me I think it's all Kenyan doing. Bado vita viko pale pale. Au tuwezi, bado vita viko pale pale.
Okay.
Kuna mwingine hapa juzi amepost anasema shetani ni jina lake la utani tu. Lakini jina lake halisi ni Karisa Nzai.
Jina lake lenyewe.
Kwa like huyu sister aliwezwa vibaya sana.
Lakini sio nini, hiyo ni trend iko sasa ya kipuzi yani sijui.
Anasema sister aliwezwa vibaya sana
Ni nini mbaya Isaac?
ama kuna kijana mahali amefumble. Kuna kijana mahali ametrip yani akaumiza moyo wa mtu. Eti shetani jina lake la utani.
Yes, alimuweza vizuri kabisa yani.
Tuangalie nini kwa simu hapo kaka G?
Kuna kitu niliona mahali hapa.
Au si?
Sasa najaribu kukitafuta basi hakiji. Bwana.
Haya bwana, tuko episode 40. Wewe unategemea nini after sasa saizi tunaanza masto nyingine tufike kama 8 hivi.
Okay, mimi nategemea uponyaji. Huko.
Waumwa.
Mimi nategemea tuendelee kuvuka viwango vingine kwenye tumefika, tuendelee.
Au sio?
No, it's a process. It's a process. Our episode 1 haikuwa hivi venye iko sahi 40. So ni process yenye nategemea itakuwa
Mchezo kwa mwaka jana mwezi wa 8 tayari hapo tukianza 1 sasa tushafika 40.
tukianza 1. Hatujakuwa consistent sana vizuri, bado tunayumba, lakini Mungu atatusaidia ndugu zangu.
Mungu atatuwezesha.
Watusamee.
Atusamee tumefanya nini?
Watusamee.
Wewe ni wale ambao utaomba alafu mwambie Mungu nakusamehe.
Ndio alifanya hivyo kaka Jimmy.
Huwezi bila mimi. Badala ndio useme mimi siwezi bila wewe.
Watusamee. Watu tu, I mean wenye wanatuangalia watusamee cause hatujakuwa consistent vizuri.
Oh, yeah. Matatizo hapa na pale.
You get that now?
Sisi ni binadamu, we are not perfect.
Yes.
Sisi hatujakamilika sana. Tuseme basi kila siku tutakuwa hapa, hapana.
Yeah, exactly. Kabisa. Vitu ni vingi.
Lakini tupo.
Sasa hapa naona poster. Ndio hii hapa. Mpiga picha aliyefuta picha zote baada ya kunyimwa chakula harusini. Yes.
Petro.
Yes.
Graph wa TP Production.
Yeah,
Kuna kakaza amekawai pale
akacheki chakula mnanyinyi.
kwa event fulani hivi. Alafu kameramani tunakusubiri.
Kameramani tunakusubiri. Akacheki hiyo party na kutoa wapi?
Msosi akaukosa ngaba.
Akakosa msosi. Sasa alipoenda home, mnijui nyinyi.
Da.
Pesa mmenipa ndio chakula muhimu.
Ndio. Mmeninyima. Eat fast.
Akadelete zote picha. Na akasema kama una lolote wamfanye bwana.
Kama mbaya mbaya bwana. Nifanyeni chochote kitu, amnifanyi kitu.
Ai, upige picha bwana alikuwa ai, sijui walimfanya nini mpaka chakula. Kwani chakula? Ili ningeliuliza picha angekuwa hapa, ingekuwa.
Nadhani episode 41 tutakuwa na Peter, tutamuuliza.
Ai, nitamuuliza hiyo swali.
Tutamuuliza, haya bwana vipi?
So there's this question that was asked somewhere for ladies wajibu. Si kwamba nakusomea kwa sababu you are a lady ujibu. Nakusomea tu useme mawazo yako yani.
Ndio nakushangaa usema ladies wajibu. Oh, kama kusema mawazo yangu fresh.
A man who gives 250, yani 250, and comes home by 6 p.m., and a man who gives you 5K and comes home 4 a.m. drunk.
Naelewa. Imeshanikuta like anakupa 250 but anakuja 6 yuko nyumbani.
Nakusha kusoma.
Hakuna mwingine anakupiga 5,000 tu kila siku, lakini mpaka next day tena akija
Nikalewa, amelewa vibaya sana.
amekalewa. Hasa mademo na comment moja anasema 5K kama mtu wewe hata ukitaka ingia saa 5 asubuhi. Sasa kuna huyu akaicalculate kabisa, anasema 5K kila kwa wiki ni 35 35,000. Tuseme sasa nitavumilia one month hivi ishe nipate 150, ningoja aende kulewa, nitoke na vitu zangu niende mbali na yeye, niseme nianze life ingine.
Huyo lakini ako na njaa. 150, 150 unaanzaje sasa mahali?
150K
Ah, bado ndogo hiyo.
si bado. Kwa hivyo unataka kusema hii strategy yake ni nzuri, lakini aipe miezi kadhaa,
Ni nzuri kabisa lakini
aipe mwaka mwaka hivi.
haipe kama mwaka hivi. Iko a long time period, a long time goal.
Mwingine anasema I choose peace of mind 250. Huyo comment ingiliani na hapa anasema how will mining affect in Kariandusi?
How will money affect?
How will this affect mining in Kariandusi near Gilgil? Anasema how does this affect agriculture in Mesopotamia? Unakumbuka hizo vitu? Maanisha ulifanya history wewe.
Nilifanya history.
So wewe kaka G, kulingana na wewe, you are not a lady, but kulingana na wewe.
Ah, mimi okay, I'm not a lady, lakini maoni kulingana na current situation ya vile tuko saizi. Heri tu mtu aliye kwenye Range Rover. Nanielewa?
So you can be that guy mwenye anapeana 5K arudi asubuhi.
Okay.
Si ndio? Sio ndo support. Can you be that man?
Me to be that man. Okay, I can be that 5K man, lakini bado niwe silewi.
Wewe ule unarudi nyumbani mapema.
Narudi nyumbani mapema.
Okay. So you are in support that wanaume warudi nyumbani mapema.
Rudi home mapema. Mbona uchelewe?
Okay. Na familia yako.
Rudi
Kwa familia yani.
yani kila siku yani kuwa enda tu job lakini uko na kutamani nyumbani tu, urudi home kwa familia yako uone.
Okay.
That is kama nyumbani kwako hakuna drama.
Ehe, hiyo ni swala lingine. Hilo ni swala lingine.
That is kama nyumbani kwako hakuna drama.
Kama kuna amani.
Unajua wanaume wengi wana spend time kwa magardens hizi public gardens hizi kwa sababu nyumbani hakuna amani. Aweza kuwa hata hana kazi kabisa lakini akasema mimi ngoja nitoke kabisa hapa nyumbani.
Nikatulie kwengine.
Nikakae Uhuru Gardens kule Mombasa mpaka jioni kwa sababu hapo nyumbani kuna kisemesho mmoja.
Peace hakuna. Wanawake tu wangetujulia chenye tunataka, amani. Amani na heshima bas.
Hivyo tu.
Bas.
Lakini hao drama kwa kila kitu.
Amani na heshima, hata hatutaki mambo mengi. Amani, heshima. Uone kama tutakupa hela.
I have a case here. Yeah, tulikuwa tunaongelea drama. I have a case.
Yes.
Hii inaangalia tu lakini let me submit it.
The owner is watching.
Yeah, the one is watching lakini fresh tu.
Okay.
Shida iko wapi? Nilikuwa naongea na mtu fulani hapa alafu oh, ni kare. Nilikuwa naongea na mtu fulani hapa alafu tukafika point ya viatu, ma sneakers zile nini na nini. So unajua kuna official shoes, kuna sneakers, kuna slippers, kuna yani aina maviatu yani, kuna boots, vitu kama hizo.
Na shoes yani, yeah, I understand. Yeah. Kila kitu.
Sasa mimi nilikuwa nampatia idea yani vile atavaa. Nikamwambia upige dress yako fresh hapo alafu chini upige stilettos. Stilettos ni type of heels.
Sijui mimi bro, unajua hizo, mbona unajua hizo vitu za wanawake sasa?
We hujui mimi na sasa basi same reaction yani.
Lover boy.
Lakini sasa yake ilikuwa like nani alikwambia zaitwa stilettos? Nani? Ikawa issue mvutano hapa na
So hata okay, nani alikwambia kakaji?
Sasa hizo si ni general knowledge, lakini kaka G.
Hapana, general knowledge ni ya vitu vya kiume, si ya vitu vya wanawake.
Hiyo ni general knowledge, yani lazima upitie mahali.
Okay, general knowledge yenye huwezi jua kupitia wewe mwanaume peke yako.
Naweza kuwa niko Instagram alafu ni click advert ya Alibaba pale.
Uongo.
Alibaba.com si wana vitu kadhaa hapo.
Uongo.
Hata kuna in-ears, paka viatu ziko hapo.
Haiwezi stick hivyo. Acha nikwambie. One advertisement haizi stick hivyo kwa akili hiyo umeambiwa. Hiyo uliona kiatu fulani cha manzi ukakiita tu, hai sijui nini, ukaambiwa hizi haziitwi hivyo, zaitwa kitu fulani.
Na hizi haziitwi heels, zaitwa stilettos. Hapana, basi niliona huko mitandaoni ndugu yangu.
Obvious ni hivyo.
Si hata tunaangalia movie nyingi ndugu. Basi kama niliambiwa sikumbuki.
Hata namsupport shemegi ama si shemegi?
Ah, si shemeji bwana. Kwa hivyo you stand with her.
Yeah, nasimama pahali kwa amani, kwa right.
Basi toka.
She is right.
Basi toka hapo, uko upande wa nani kwa hivyo?
Niko kwa upande wake.
Basi toka hapo ukajiunge naye.
Kwa hivyo unataka nikusupport. Ulijuaje wewe vitu za wanawake?
Wewe pia ni drama.
Kakaji. Sasa kakaji, katika pitepite zangu pale napiga hizi nini, naangalia vita vya Kenya na Tanzania vizuri. Lakini nikagundua, nikarudi tena. Nikagundua kuwa hawa Tanzania wangeenda kwa national anthem wetu wakaenda yesoma vizuri.
National anthem yetu inasemaje? Swahili ama Kiingereza?
Inasema vitu zote, inasema vitu zenye tunafaa tufanye chenye tunafanya.
E Mungu nguvu yetu.
Acha nikuseme kuna mistari kadhaa yenye yani ni tu, yani kulingana na vitu vina happen. Hiyo mistari wakisoma wanajua ndio inatutia nguvu.
Inatutia nguvu.
Kama tuseme amani na raha tupate na acha hiyo sasa. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Tunayoipenda. Tuwe tayari kuilinda. Hawafai kutuzushia basi kama ni hivyo.
Unasikia? Yaani verse yote inasema amkeni ndugu zetu tufanye sote bidii, nasi tujitoe.
Tufanye sote bidii.
Kwa nini? Kwa nguvu.
Tujitoe kwa nguvu.
Kwa nini?
Kwa nguvu, rudia.
Nchi yetu ya nini?
Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda.
Tunayo?
Ipenda.
Tunayo?
Tunayoipenda.
Tuwe tayari kufanya nini?
Kuilinda.
Tuwe tayari kufanya nini?
Tuwe tayari kuilinda.
Kuilinda.
Hata mama huyo awe Mama Samia akija huku, tuwe tayari kupambana naye.
Yes.
Tuwe tayari kuilinda.
Hii ni netwaje? Taifa, wimbo wa taifa.
Ndio
Wetu. Si kama ule wao sijui jamhuri sijui nini. Endaje wao.
maana inawezekana kabisa Kasongo fresh, yani hatuna amani naye vizuri, lakini tunamlinda hivyo hivyo yani.
Yes, nchi yetu ya Kenya inasema hivyo.
Yani tu ana juzi alitoa speech yani paka nikaanza kuregesha moyo nyuma, nikasema kumbe Kasongo.
Ende two term.
Aende term nyingine akona haki kabisa.
Twende two term sasa.
Vile ame come through. Akona haki kabisa yani.
Yeah, anasema bado one time week.
Yani alitutetea vibaya sana.
Yaani hii kitu hatujui, hawajui, lakini inatusaidia vibaya sana. Inatuokolea vibaya sana. Sasa acha tuende stanza 3. Na tujenge taifa letu.
Taifa letu.
Ndio wajibu wa kina nani?
Ni wajibu wetu. Wajibu wetu sisi wananchi, sisi Gen Z wa Kenya.
Wetu sisi kama kina si wa Tanzania, wa Kenya.
Wa Kenya.
Unaelewa? Kenya ina style nini?
Kenya istahili heshima.
Heshima. Heshima. Nini?
Paka wimbe ndo ukumbuke maneno.
Kama unaiongea
Kama unaongea ulipata ile neno.
Kenya ina style nini?
Heshima.
Heshima. Kwa hivyo ina style heshima. Oh, juu hiyo.
Yaani huyo Mwijaku anafaa iheshimu.
Mwijaku mwanzo kichwa chake kikubwa sana. Juzi sijui nani alikumtuka. Nilikusikia video baadaye. Akumtuka na fiti hicho kichwa. Tena ni Mtanzania mwenzake.
Kuna mwingine alimuuliza huyo Mwijaku kwani yako ni kichwa ama ni shingo imefura?
Shit, yo. Na kwa kweli shingo
Yako ni kichwa ama ni shingo ambayo imefura? Angalia anakaa lollipop. Eti last warning.
Hey, Kizungu kinasema.
Unapea Kenya last warning.
Sasa unapianaje ati hii ndio ya mwisho. Hii inawapa nini ya mwisho?
Bwana. Umesikia lakini taarifa yetu. Nini?
Nimekusikia kaka Jimmy.
Acha nifanye hivi. Tanzania, wimbo wa taifa wa Tanzania.
E Mungu tuilinde Afrika.
Wimbo wa taifa wa Tanzania. Sasa fikiria wimbo wa Tanzania una stanza mbili mwanzo.
Kwanza hawako serious.
Hawako serious.
Alafu hauna English version.
Wanaandika tu maneno ya Kiswahili ya Kizungu hapo mbele ati Mungu ibariki. Sasa hiyo ni wa Tanzania, alafu umeanza na Mungu ibariki Afrika.
Lakini nafikiria pia Kenya walitucheza kistep.
Wapi?
Anthem yetu line ya kwanza na ya Kiswahili na Kizungu. First stanza. First stanza inasemaje? O God of all creation. Swahili inasemaje? E Mungu nguvu yetu.
Mungu nguvu.
Sasa huyu Mungu wa viumbe vyote na Mungu wa nguvu yetu zinaingilia na Kiingereza chake hapo.
Hapo nani mwenye alitafsiri hapo alitucheza.
Ah. Ama walichukua mtu kutoka hiyo nchi jirani. Wakatumia ticha zungu.
Ay.
Yaani sisi Kenya huku kwa YouTube channel zetu kama show zetu zinaongelea biashara za maana maana. Hizo zao wanasema ticha zungu.
Oh, ati niliona mazee wana advertise, yani tena unaambiwa hapa huwezi ingia kama hujui Kizungu. No services, no English, no services.
No English no services.
Sasa simchukulie hiyo kama challenge. Eh? Sasa juzi nimeona video ya Kasongo wetu, our beloved president. Anaongea Kizungu kwa meeting fulani kuna Watanzania, hata Mama Samia yuko. Alafu kuna mtu anasema anafaa kutafsiri. Yani kama anaongea Kizungu tu mtafsiri.
Tafsiri Swahili.
Kasongo akauliza, kuna mtu aelewi Kizungu hapa? Kuna mtu aelewi Kizungu?
Msianganyoshe mama yao.
Akamwambia sasa ngojeni niongee alafu nitatafsiri mwenyewe huko mbele. Sitaki hiyo. Itachukua muda.
Utachukua muda sana hii. Niko sure hapo kuna mtu alitatizika sana.
Kuna mtu alitatizika. Sasa nashangaa yani mtu anataja kabisa yani kuwa hatuelewi Kizungu.
Lakini come to think of it, nadhani hiyo nchi jirani peke yake ndo haielewi Kizungu ya Afrika nzima.
Yeah, unajua tena Kizungu it's a ni lugha ya biashara bro.
Kabisa.
Ni lugha ya biashara yenye iko karibu dunia nzima. Sasa hii watu ndio wanajua hao wako wanaongea Spanish, wale wanaongea Italia nini, lakini kuelewana the whole world ni English.
Waongea Kiingereza.
Hata Wachina wenyewe wanafaa kujua Kizungu ndio waje wapige biashara Kenya.
Hao wote wanaimba Swahili sana. Utaongea na nani Swahili saa hizi?
Utaongea na nani Mswazi wewe?
Utaongea na nani? Maana hata Waarabu wenyewe wanaongea hicho kikoo tena waongea Kizungu.
Wapi wewe? Ni kama hii interview ya nani? BNS alienda interview huko Zunguni, ugaibuni. Alipiga yeye ndo the first artist wa East Africa kuingia kwa hiyo radio ya breakfast. Sasa watu sasa washaanza kusema, oh, mbona Diamond hajaenda nini? Jamaa mwingine akasema, je, kweli kwa kweli kabisa angewezana na hicho kizungu?
Kama kuulizwa tu kuna miaka mingapi akasema kwa I'm 31st, angewezana hicho Kizungu. Ni kweli atumia ticha zungu hapa.
Bro, ilikuwa kwa movie lakini sasa shida yangu ni director.
So lakini kumbuka hiyo movie ni reality show. Si ati ni movie iko scripted. Ile ni reality show ndugu yangu.
Okay.
Ni reality show kabisa.
Ile hakufuata script.
Si scripted ile ndugu yangu.
Okay, mimi nilikuwa nadhani ni scripted mazee.
Reality show ile unaulizwa
So hakuna cha kwati ya kudeletiwa hapo. Chenye ulisema ni hivyo.
Young Rich and Famous ni reality show, kenye kimesema ni hicho.
Au sio?
How old are you? I'm 31st. Tena hapo hata analegeza ulimi kabisa 30.
Dhari.
I'm 31st. 31st kitu gani umekosa Diamond mzima eti una hela? Hela kitu gani? Hujui Kizungu.
Ati thari.
Mtari.
Thari wapi wewe thari?
Tari wapi wewe?
Thari wapi? Thari wapi?
Tari wapi na umekikosa?
Thari wapi? Thari wichi.
I'm 31st. Tari huu.
Ole, mtu ache tu, acheni hizi vita yani.
Tari wewe.
Hizi vita ziacheni.
Hawafai kupigana sisi, hawafai. Wanafaa waache kabisa kwanza walale.
Harsh truths. Umesikia? Harsh truths about women. Umesikia lover boy? Harsh truths about women.
About the other gender.
Yes, about the other gender. Hash 10 harsh truths. Nasikia ukweli mchungu Ambao hatutaki kukubali lakini upo. Girls like toxic men more than nice guys.
Okay. I get you.
Yes. According to your matukio kadha wa kadha.
I think you are very right.
Yes.
Najitetea nikisemaje, unajua you are very right kwa niliona okay, ni movie lakini in real sense inakaa tu hivyo.
Yeah, 'cause jamaa hizi andika script yenye haipo live.
This guy huwezi kaa ukaandika script yenye hakuna. This guy is very much perfect. Yani akona that one girlfriend, hana madrama, simu yake iko very clean, anatoka kazi saa 11 straight, ana straight home, halewi, hapendi, yani yeye ni yeye na manzi yake na yeye.
Yes, it's very. Halewi, hapendi sherehe. Very romantic.
Very romantic, yani anampenda kabisa.
Anapeana girlfriend allowance vizuri.
Kwa mwezi girlfriend allowance inatoka vizuri.
Siku hizi nasikia kuna bestie allowance. Shenzi kabisa.
Vile vindakala vile vindakala.
Friendship allowance.
So this guy one evening ametoka kazi, anakuja nyumbani, the lady ako like, amekuja si ile na furaha zake, "Hey baby," vitu kama hivyo.
Yes.
The lady hana nguvu mpaka anamuuliza, "Ah, mamas, tatizo liko wapi?"
Oh, ni nini? Kulikoni?
Manzi anaambia, "So last night while we were sleeping, I took your phone and tried to peruse, to go through it.
Okay. To sanitize it.
Nikapata you have nothing, like you are very clean, no flirting with other girls, no texts."
You are clean. Okay.
Hana hata text za fellow boys. "Wewe uko wapi? Twende tukalee mahali."
Okay.
You're very clean. Yani
Hana hata za kuwa, "Hey bro, yule manzi wa juzi nini, fresh." Yani hata
kuna ile search bar pale kwa ma conversation unaweza andika tu "nakupenda", alafu ukaona "nakupenda" yote imesemwa wapi na wapi na wapi, ama search "babe" uone
haiko. Yes, yeah. Kwa WhatsApp. Kaona baby imeingia wapi na wapi.
akafanya hivyo akaona ni kwake peke yake yani.
Baby iko kwake, nakupenda iko kwake. I love you so much. You are my world iko kwake tu.
Yo my world iko kwake, yani maneno yote romantic yako kwake peke yake.
Iko kwake, hata kwa mamake kijana hayapi.
Manzi akamwambia, "You're too perfect for me. I think we cannot go on."
Ah, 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 ah.
Waka break up. Yeah.
Shaka.
Waka break up.
Hey!
Yeah.
Yeah! Ah!
Ah.
Ah! Mama.
Waka break up manze.
Eh?
Ukweli.
So kijana akakuwa na ex ghafla.
Kijana wangu aitwa Dani akawa na ex girlfriend.
Ah! Ah.
Sababu he's very perfect, he's too perfect, he's so loving.
So the girl hapati stories za kuambia mabeshti zake ama ni hapati umbea.
The girl so kisingizio ni kwamba when I'm with my fellow girls sina story ya kusema kuhusu. Naweza sikia mamanzi wenzangu wanasema kwamba my guy amefanya hivi, my guy amefanya this and that, my guy akasirike paka alie, so mpaka ambe sorry, nitamuongelea.
Okay, mpaka ambwe sorry oh, tutamuongelesha mpaka apigiwe simu, shemegi, mbona unamfanyia hivi kijima?
Hasa yeye hafanyiwi hivyo sasa nana vita.
Okay, anavita guy shake. Ah, ah.
So I think girls like toxic men.
Toxic man more than a nice guy.
I think next episode we will have a lady to tell us pia.
I am a toxic guy.
Yeah?
I am a toxic guy, but they don't like me too.
You're a toxic guy. They don't like you.
So what they do?
Maybe toxicity yako imezidi, imekuwa imefika imekuwa nyingi.
Ama imepitiliza yangu. Juu mi niko toxic kabisa.
Or maybe they have their definition of being toxic. Now it's not that yours.
Okay. Yeah, it's not that me harisawa huyu mwenye wanataka.
Okay, yeah.
Okay. Okay.
Let's go to the next one.
Let's go the next one as we girls.
Tuwaonyeshe Watanzania kwamba hujui Kiingereza. Let's go to the next one.
Okay, girls sleep with men they respect. A girl can hate you with all of her soul. If she respects you, she'll still come over.
Yeah, there's a difference between hate and respect.
Yeah.
Big difference. Okay, I might be hating someone, but I give them the respect, yeah.
Okay. The respect is still there. Okay.
So hiyo hata iko self-explanatory.
Yeah.
Siwezi sema sana. Ni kama sasa unanihoji mimi sasa.
Okay. Yes.
Yeah, let's go to the next one.
When do you need? Lover boy.
Kwenda zako. Usiniite hivyo.
Okay. This hurts. Kina chani.
Ukweli.
Girls don't care about your struggles. All they care about is being with a winner.
Yeah, you're very right. Wanaume, don't go to your girl complaining kila siku.
Yeah.
"Oh, unajua hii pesa nimepata wapi?
Yeah.
Hii pesa nimekopa.
Niko na testimony about that.
Hii pesa sijui No.
Niko na shuhuda kadhaa.
Akitaka wig wewe nenda juu chini ukatafute hela ukampatie.
Tafadhali na wakanya kabisa, yani hata kama umelala njaa usimwambie. Sahii nimejifunza usiongee bro.
Usimwambie hata
Siongee. Hata kama kwenye huko sasa una njaa usiongee.
Anakuwa na loser vibaya sana.
Eh, mazee, hiyo niko nayo experience hiyo.
Plus you're giving us your experience sasa hivi. So plus
No. Oh, yako ilikuwa hiyo hapo nyumba ilikuwa experience yako kakaji. Ilikuwa ya Dani.
haikuwa experience yangu. Ilikuwa ya bwana Dani.
Kwa hivyo acha nitafute Dani.
I was saying something.
Eh.
Plus mwanaume wanahubiri kila siku hapa. Mwanaume is the one to provide.
Okay.
Yani uko created ku provide. Pale kwa Biblia wewe ndio uliambiwa kama mwanaume, wewe ndio uliambiwa you will toil for you to eat.
Okay. Sawa, hizo sasa ziwe kwa marriage. Hizo kwa marriage huko ndo wa provide. Kwa before marriage hujaumbiwa.
Okay, lakini natural ni mwanaume ndo provider.
Hujaumbiwa iwe kwa ndoa.
Ni sawa, sijakataa, lakini naturally mwanaume ndo provider.
Eh. Yes. Kwa ndoa.
Practice makes perfect. Anza huku chini.
Kwa ndoa.
Okay, hauko kwa relationship, lakini anza huku chini kujua ku provide.
Hapana. Practice itakuwa long sana. Unajua kupractice sasa.
Listen to me.
Acha nikwambie sasa kama itakuwa okay, your point of view is coming very toxic.
Nisikilize, sikiza my point of view alafu utaongea yako.
Practice, practice Jimmy. Sasa itakuwa kama unaachwa achwa, practice itakuwa sasa hela zinaenda hizo.
Sasa unisikilize.
Kama big guy, young blood.
It's not a necessity upractice,
Yes.
it's not a necessity upractice kwa mpenzi. Sawa?
Yes.
Lakini you being a provider inaanza ukiwa kama ni mwanaume, inaanza ukiwa tu uko mdogo kabla hata hujaoa.
Yeah.
Provide for your family, provide for your mama, provide for your brothers.
Yeah, that's right. That's right.
Anakupigia simu anataka 200, hata kama unajua anazo lakini ametaka hizi zako, mpe, maana ndio mkulumba.
Sawa, sawa.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Si lazima iwe kwa hiyo jinsia nyingine.
Utanitumia 100 basi kaka G after hapo. Poa.
Si una pesa zako?
Provide for your brother. Mimi nawe nani mkubwa?
Haya bwana. Haya basi nitakutumia alafu kesho nitumie 100 asubuhi.
Haina shida.
Au sio?
Haina shida kabisa.
Next one, next.
Okay, next one. Lakini yes, tumefika namba 3, acha tu namba 4.
Umesema ziko 10.
Lakini hii nitawapa ushuhuda siku fulani.
Tupe saizi. Tupe saizi, niko na time.
Kuna pale nilikuwa natuma pesa. Alafu nikasema, nikatry kusema mazee hii pesa ni bahati sana, nimeitafuta sana, imebidi nikope huku na huku. Okay. Oh, akakasirika kwa sababu nimesema ile pesa nimeikopa.
Niko.
Nikaambiwa mimi sitaki kujua umetoa wapi hizo, hata sitaki kuzijua. Wewe basi ukituma pesa lazima uniambie imetoa wapi, sijui na
Mwanaume usilalamike sana.
They just need their win. Girls want to enter a high value man's world and not have to think or worry at all.
In other words inamaanisha wanaume tutafute pesa, tafuta pesa, bro, tafuta hela, tutafuteni hela. Tafuteni hela.
Wanataka tu wasiwe na wasiwasi katika maisha yao.
Tafuteni hela, tuko vizuri yani, usiwe na wasiwasi. Kila kitu atakachokitaka anakipata kwa wakati.
Akipate kwa wakati unaofaa, si kwamba acha nikutafutie.
Hiyo
Usitumie hiyo neno. Ukiambiwa hello, may I need this, kwa namba gani? Yes. Hiyo ndo swali la mwisho unafaa kuuliza, ama sawa na kutumia, ama kwa namba gani?
ama sio namba gani? Sawa na kutumia
Hiyo ndo vitu unafaa kuuliza. Usianze kusema nakutafutia.
unafeli.
Wanataka hivyo sasa.
Alafu mwenzako wa ndinga anakuja anakupokonya roho safi. Oh, vijana wa magari.
Anakuja peana hata hajaombwa.
Vijana wa magari.
Jana magari na walaumu sana. Umenipokonya viumbe sana. Okay. Hey.
Pole, pole ndugu, pole.
Okay, girls can move on incredible quickly.
So sorry.
If you think your ex is still thinking up of you, think again, bro.
Think again, my brother. Think again, my brother. Think again.
Go to the drawing board and start.
Think again, my brother. Think again.
Umesikia?
Think again.
Bro, hakufikirii kabisa.
Think again.
Hakufikirii kabisa. Wewe ndo bado. Sisi ndo tunafikiria kwa sababu wakati wote tunafikiria she'll come back.
Shida mwanaume, ona, watu wanasema kwamba wanawake wanapenda sana, lakini shida mwanaume akipenda amependa mazima. Unaona bro?
Na wanaume wanapenda, shida ni hapo wanaona sisi lakini wakipenda wanapenda.
Akipenda amependa mazima, yani anapenda yake yote.
Ndio maana kumove on bro.
Ndio maana kumove on yani inakuwa issue, yani unapata yani kijana yuko lakini yani kumove on inakuwa bonge la tatizo, unakuta.
Kabisa. Ndio maana sasa hii unaweza acha kijana unaona ameachana na ex wake, lakini kijana akijaribu kumwambia yule demu, demu anakataa, oh nini. Lakini akitulia yule kijana, demu ndo aje aseme hey, babe, I still love you. Ah, kijana amelegea tayari. Mapenzi yanarudi tayari, yani fresh kabisa.
The biggest revenge ni success tu.
Yes, thank you.
Wewe ukiachwa nenda home ka succeed.
Tafuta hela.
Katafute hela usucceed.
Nenda Mombasa Cement kule.
Enda Unauza mahamri.
That sounds very personal. Okay. Number six, girls do not know what they want. Never take a dating advice from a woman.
I don't.
Hawajui. Hawajui, hawajui, hawajui. Ona. Hawajui. Acha girls, women. Hata tukienda kwa kina wazazi pia hawajui.
J, J, I want fries. Sawa, twende pale Miss Pwani tukakule fries. Tutafika Miss Pwani, I don't want fries tena.
Ah?
Wataka nini? Sijui nataka nini tena, but I just don't want fries.
Kwa hivyo tukuchagulie hicho kitu chenye unataka sasa.
Makosa mengine sasa ni wewe uchague alafu pia hakipendi. Ni makosa makubwa sana.
Ama uambiwe, ama unapeleka watu wako hapo wakija kula chakula. Shaka.
Ukiwa right utaachwa, ukiwa wrong utaachwa.
Kwa hivyo utaachwa.
Main point yani, bottom line ni kwamba wewe utaachika.
Utaachwa. Kitu usifanye tu, don't take dating advice from a woman. Atakupoteza vibaya vibaya, hata kudidi shimoni yeyete
Anakupoteza vibaya mno. Wanakuanga na meetings hapa na wanakosana hapa.
nyingi, kamati kubwa, alafu inakuwa na migogoro kamati, alafu inaisha na vurugu.
Amejiita mwenyewe mkutano na huu mkutano hautaisha vizuri.
Okay.
But ladies are good people.
They're good people.
And
Girls don't care what you do for them. If you want to make a girl happy, if you want to make a girl like you more, make her do things for you. Nasikia?
yeah, real talk.
Girls don't care what you do for them. Kama unataka kupenda zaidi, mwachie afanye vitu sana kwako.
In real sense, ona, in real sense, ona wewe ukianza kumfanyia fanyia zile vitu, it's very normal. Yeah, kwa si big deal. Wamezoea, yani si big deal.
Kwao wanaichukulia kama this is my, ni kama yani hii ni haki yangu.
Ni haki yangu.
Ni kama mtoto yani kwa babake lazima atunzwe. So kwake anaona si big deal, ni kweli.
Kwa si big deal, like wewe kumprovidea, yani ile kumprovide, yani anaona hata usipofanya kuna mtu mwingine anaweza fanya.
Ni haki yako. Yes, ni haki yako yani kama mwanaume mfanyie.
Yani
So kwake si haki yako.
kama yani ni sawa sawa tu kama mzazi wake amtafutie chakula aende ale, yani kwa si big deal, lakini yeye akikufanyia
Yes, bas kabisa. Ni vice versa sasa yenye
ndio sasa yani amekupenda kweli, lakini nawe she's keeping it into record.
kabisa kabisa. Hey.
Fanya kosa siku moja, alikufanya kitu 2009 atakuletea 2027.
We. Kigongo Wagiriama namba kigongo cha kapindi. Kigongo kisha kinaungula kigongo cha kapindi.
Chakapindi.
Yes. Ulikuwa na mishemishe za kupura maembe, kupura makanju, kunazi. Hiyo mikunazi sasa ukipura hivi unaangusha vijiti vingine, unatumia hicho kupura tena.
Unaangusha kile hewa hewa.
Yes, sasa ni
I once said hapa they think in a straight line, right?
yeah, and us as men, we think in boxes.
And in boxes.
Yes, we have a box that is empty.
We don't think anything.
We don't think anything.
We think nothing. Yani tuko tu hapo a vacuum box.
Yes. Kabisa?
Let's call it a vacuum box.
Yeah.
But them, they think in a straight line.
Yes. Yes. Kila kitu wameshikanisha.
So they can backdate vizuri, yani 2001 kule ndo anazaliwa, lakini anakumbuka aliliaje.
Yes. No, hapo umezidi.
Nimezidi. Ila watoto 2000 bwana. Kama uko naye ndugu yangu na mmelast kwa miaka 2.
Na unaambiwa ni ukawe president wa Russia.
You can be a president in Russia.
Ama commander wa majeshi.
In chief.
Commander in chief ni huyo president pia bro.
Ni president ni kweli.
Ni nini mbaya?
Ni si kwani nimejicorrect tayari, si mimi si nishakubali.
Eh? Unaambiwa askari jasli Kiswahili bwana. Nimesikia mahali askari hey.
Wanaweza Tanzania, sisi hatuwezi Kiswahili.
Lakini Rais Kasongo amelisema vizuri.
Amefundishwa nao mama.
Hilo nini hilo Commander in Chief Justice. Commander in Justice number 8 bro. Girls don't want honest communication. They want competent leadership.
Okay.
Bosa.
Okay. What do they want?
Okay.
Tuanze hapo. What do they want?
Okay. French fries, I think. Then we can go to, I think, okay. Okay. Hawataki ukweli na hawataki uongo.
Hawataki kweli na hawataki uongo.
Okay. So, okay.
So Jay, you can lie to me. Being honest. So Jay, you are hivi ndio huko.
Okay.
Okay.
Like I watch a video. Jamaa na bibi yake wanasemeza wako wazee kabisa. They have kids nini wamegrow. So akaleta conversation bibi, who was your childhood crush nini mwenye mtu ulipenda au unacheki yani mwenye hata kama nini ingekuwa ungemboa eh.
But that was a trap.
So jamaa akasema siwezi kuambia. Siwezi kuambia kabisa. Ah, basi twende. I promise ukiniambia nitaachana na hii story kabisa nini.
Sitakasirika.
Sitakasirika, nitaachana na hii story.
That's a trap. Akasema sitakasirika, bro, ashakasirika tayari.
Yeah. Mzee wetu akasema kabisa jina vizuri, Kahunda Njula.
Nyevu.
Sasa aliposema kumbe Kahunda Njula ni jirani yao.
Ah, ameharibu, ameharibu.
Akasema so hizi time zote unaruhusia mpaka watoto wake wanaingia nyumbani kwangu na wapikia, na wewe ulikuwa unampenda.
Kumbe unampenda.
Jamaa akasema ilikuwa utotoni na hata hakunipenda back. Huyo ni mimi ndo nilikuwa nampenda.
Ameharibu.
So hata alikuwa akifanya kitu chochote anaambiwa Kahunda Chula.
Kaunda chula.
Anaambia mtoto wake ameuliza ushauri kuhusu nini? Kuhusu dating nini? Na bibi anapita na anasema kama Kahunda Chula. So ikawa hiyo nyumba ni kitu chochote ni Kaunda Chula, mzee inabidi ajibu nilikuwa mtoto.
Hakuna amani tena, ni Kahunda.
So ni kila kitu Kaunda Chula, I was a kid.
Did you know ukicheat na ajua alafu hata kwambia hiyo nyumba hiyo siku itaja hilo jina la huyo mwenye umecheat naye.
Okay. So you did that.
Kwa mfano, just kuna experience fulani niliona. Kwa mfano yani umecheat na mtu anaitwa nani, tuseme huyo huyo Kahunda Chula.
Okay. Uh-huh. Kahunda, twende kwa Kahunda, tudili na Kahunda.
Umecheat na Kahunda Chula. So ataamka hata siku moja. By the way, nadhani tukizaa, tukipata mtoto tumuite Kahunda Chula.
We.
Ama rafiki yangu alijifungua, mimi nilimwambia muite mtoto wake Kahunda Chula, hakunisikiza. Jua kimeharibika hapo, kimenuka.
So tafuta jibu mwafaka, ujitetee na mapema.
Na akikuuliza kitu, jua ako na jibu. Anangoja wewe umdanganye.
So anataka kungoja mdanganye.
Iwe issue. Na umwambie ukweli pia iwe issue. Na kushauri mimi kabla hujaingia huko.
Wapi? Siendi huko. Nipo huko, niko hii ng'ambo ya pili huko. Siwezi vuka. Nikivuka niko sawa sana. Maisha yamenichapa vizuri.
Tafute ufalme, tutafute pesa, tutafute ufalme na haya nayo pia.
Akaninyorosha. Alafu tutafute mke mzuri. Afika tumechoka sana. Deep down, every girl wants to adore and submit her soul to a high value man. Hata kama uko naye wewe broke guy, mangi manukato, uko naye kabisa, furaha njema iliyo ndani imejaa katika ubwenyenye wenu maishani.
Oh, just stick to English.
Okay. I'm just trying to say kuwa hata kama uko naye wenye you are a broke guy, maisha yanaenda, she is happy with you, but deep down bado maisha yake anafikiria kuwa na high value man.
Point fact.
Kwa hivyo hata kusukuma, anaweza kusukuma wewe. Kama huendi kwenye anataka utaachwa.
Utaachwa.
Tafadhali, kama huendi kwenye anataka, my friend, you will be left there.
It's left. It's left, bro.
Oh, you will be left there.
Aya. Get out of here.
Yeah. Hiyo nilidhani nimepata, lakini sawa.
Ah, umekosa bro. Umekosa vibaya sana yani.
Oi, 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 oi. Last but not least, a 10 man.
Walimu wa science hao. Na wa history wakianza kutoa point zao.
Last but not least, yeah.
Last but not least.
Where were we?
Wewe ni mwalimu wa maths.
Hey, haya.
We were at home.
Ah, ah, yeah.
Aya.
10, Kakaji. Girls lose feelings, emotion, and respect when a guy is too nice and available.
Kwa ile ya kwanza ile nikakudiscuss kuhusu mshikaji jadani.
Yes, too nice and available.
Hivyo kabisa.
So, my friend, ukiwa committed, utaachwa.
Utaachwa.
Ukiwa busy, utaachwa.
Utaachwa.
Ukiwa free, utaachwa.
Utaachwa.
Ndo unaachwa vibaya sana. Ukiwa at par with the communication ndo unaachwa vibaya sana yani.
Ukiwa communication yako umeshika vizuri utaachwa, ukiwa loose utaachwa.
Ikiumba. Okay, what do they want?
So how do we balance this? I'll always ask this in every episode. How do we balance this equation?
This equation is so hard.
Ndio maana ile balancing ile ya business studies ilikuwa inanishinda.
Kama hiyo ilikushinda sasa, ulikuwa hiyo ilikushinda ungeweza balance hii maneno pia, si ndio?
Walai, kama ningekuwa naweza balance ile kitu ningeweza balance yao. Uliweza kubalance kaka G?
Sikufanya business bro.
Oh, kufanya business.
Sikufanya.
Okay.
Business ilikuwa na mwalimu mrembo.
Ndio ukaiacha.
Nikaiacha.
Watu wana huyo mwalimu mrembo na anakuvutia.
Mimi ilinishinda ndugu yangu.
Ukachukua somo gani?
Sikuwa na concentrate.
Ukachukua somo gani?
Sikufanya business, sikufanya agriculture.
Ukachukua kompyuta ama?
Sikufanya computer.
Kwa hivyo ulikuwa sasa hiyo combination nini kwa vipi?
Combination yetu ilikuwa na home science.
Okay, I got it. Yeah.
Nikafanya home science kule, kulikuwa na mama kule. Nilifanya home science ya kupika pika.
Kweli. Alafu hujui kupika sasa.
Anajua babazi.
Unajua kupika wali na chai rangi.
Sasa ilikuwa lazima uyanike hapa. Sasa hata KCSE nilipika wali na maini. Ndio hiyo nilishika sasa najua kupika wali.
Wali na maini unajua?
Yeah.
Okay. After hapa nakununulia kilo ya maini tule maini leo.
Barida. Shida iko wapi?
Mushkila.
Hivyo hivyo kabisa.
Sikuamini mapishi. Mapishi yako siamini.
Bakia tu na wangu namba J unajua kupika.
Muongo. Sisi ndo tunajua tunakula madogodani kule.
Sisi ajali kazini ndugu yangu.
Hakuna ajali kazini, basi ajali daily.
Ajali kazini brother meni.
Kila muda, kila wakati.
Si ndio inafika tu kipindi yani unafeli.
Mashende ya kwenda. Hapana bwana. So guys, this is Jimmy
Kwanza hata jiko la makaa manukato mangi.
Mangi Manukato. Manukato Mangi. Umesikia?
Ukitaka marashi niambie. Ukitaka marashi niambie.
Kaka Marashi mwambieni kijana.
Yako mengi sana. Na deliver popote. Nimeshafungua matawi mpaka Mombasa.
Ukisema popote kaka G unafika Kakamega. Hiyo ndo popote.
Coast basi.
Coast. Kwa hivyo unafika Diani, Msambweni.
Anafika fika kule ghafla bin vuki nipata huko Andare. Biashara zinaendelea.
Mpaka mtu akupatie huko. Sema tu kwenye una deliver around Kilifi.
Around Kilifi.
Yes, free delivery.
Mombasa tuna make arrangements zinakufikia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Lakini yako kwa bei nafuu kabisa.
Bei nafuu?
Bei nafuu kabisa, karibu na bure.
Sawa. Hapana.
Hapana. Hapana.
Kuna mengine umenipa pale. Sawa lakini.
Au sio? Na huyu anaitwa Harry, Harry sawa.
Okay.
Kijana wa Shalom Band.
Waambie hajaoa.
Anaimba, ndoa kwake ni changamoto. Hajaoa yani.
Okay, na hapangi.
Na hapangi. Japo anatafuta mtu. Kila siku ananiambia, mimi na wish ingekuwa kuna mtu.
Kwa kweli ushalichunguza lakini natafuta yule mwandani.
Anatafuta.
Ni mwanandani ama mwandani?
Ni mwandani. Niliko correct tayari, si ndio kaka G?
Okay, sawa.
Ni mwandani.
Thank you, thank you. Natafuta mwandani. So any availability. I'll be available, I'll be unavailable, I'll be busy, I'll be free. I'll mix those things.
I will communicate, I'll not communicate.
Yes. Communication itakuwa sana, itakuwa kidogo.
I'll be nice, I'll be toxic.
Yes.
Oh, utoko kwa hapo yani.
Yes. At least tuone kama tunaweza balance.
Okay.
Yes.
You'll get to a point of equilibrium wewe na yeye mtakuwa mko at par vizuri, yani mnaelewana.
Yes. Yeah. Yeah.
So what kind of girl do you want in your life?
Apumue.
Bora wana maisha sio?
Bora ya maisha.
Au sio?
Nakwambia wasichana na dadi huyu dada alikuwa the girl mwenye aliact Johari. Amkumbuka?
Anaitwa Blandina Chagula. Is she that one?
Najua huyo wakati tumwangalia alikuwa msichana, si tukiwa watoto yeye alikuwa tayari a big girl.
Alikuwa tayari mwana mama tayari.
And she's not married yet.
She's not married mpaka saizi.
And juzi niliona a video anasema anataka mwanaume mwenye anajua Mungu na bora anapumua.
Maringo. Bora anaishi, anapumua.
Hajali sura tena, sijui pesa nini, anapumua na anapenda Mungu.
Amechelewa, ameanga, inaitwaje ile? Inaitwaje ile? Menopause imeshafika ama hata ashapita.
Menopause isha, huyo ni ajitahidi wa mwanaume yani akipate mtoto mbio mbio.
Lakini ukipenda boga penda na walake, sasa utafanyaje?
Au hapana.
Huwa hapana. Usipende tena boga peke yake.
Penda boga.
Huwa alikusaidia, lakini huwa ni mboga.
Huwa linaweza nyauka.
Au sio? Kwa hivyo penda boga tayari.
Penda boga.
Aya, sawa, tumeamua tunapenda boga.
Sumeamua sasa hivi watu wanachange misemo. Misemo ya kitambo bwana, achana nayo.
Aya, sawa basi tunapenda boga.
Sasa tunachange misemo bwana. Sasa misemo ni yetu. Tupende ua peke yake, tupende boga.
This is Tukutane guys, tunashukuru. Thank you for your support. This is episode 40 and
This is episode 40, guys. Thank you so much. Yes.
we love you, we love you.
Yes.
Tunawapenda sana. Msikose kusubscribe. Kuna kikengele hapo pia nacho kiguse, yani kidole hiki ukiguse alafu
Alafu, ukinifanya nini?
ukikigusa pale, yani episode tukitoa tayari utakuwa unaipata wewe wa kwanza.
Utakuwa unaipata kabisa.
Na usisahau kumwambia rafiki yako wa subscribe kwa channel.
Yes, thank you so much.
Thank you so much.
Yes, Amina.
We love you.
Love you.
Kata hiyo kitu.
Hii ni mwezi mpya jameni, tuendelee kupenda Mungu.
Tupenda Mungu.
This is another month of happiness.
Na tupende na wanadamu.